Wala hatuwezi kujidanganya kwamba sasa tunaweza kufanya mabadiliko ya katiba kwa mujibu, labda tukubali CCM wabaki tena madarakani, yetu waongezee muda, jambo ambalo ni hatari sana. Yaani sisi ACT Wazalendo hatuliungi mkono hata kwa siku moja kuendelea kuwaongezea muda na kuacha kuwapa wananchi nafasi ya kuamua nani na nani ni kiongozi, kwa sababu yani ni vigumu akili iliyoleta tatizo ukaitegemea kwamba ndio akili itakayotatua hilo tatizo.
Sawa.
Sasa tunachokisema ni kwamba yako mambo ambayo ni ya kiutawala yanawezekana. Yako kwa mfano haya mambo ya kuchapisha kura, turudishe tu utaratibu wa kawaida, kwa sababu uchapaji wa kura wala hauhitaji sheria nyingine, ni tume yenyewe inaweza kufanya na kusimamia haya masuala mengine.
Ndio.
Kwa hiyo yako mambo ya kiutawala yanayowezekana.
Ndio.
Ya mambo ya kisheria kwa muda tulionao ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu katiba sasa inasema rais anaweza kuita bunge ikiwa labda kuna vita. Yaani bunge linaweza likaitwa tena. Sina tarehe ngapi mwezi wa 8 ndio linamaliza muda wake. Lakini rais, authority ya rais kuliita hilo bunge ni mpaka labda kuwe kutokea hali ya hatari kama vile vita na masuala mengine. Yaani mchakato, hali ambayo inafanya michakato ya kawaida ya utekelezaji wa sheria haitekelezeki. Kwa hiyo sisi tumesema sasa mambo yale administrative yanawezekana. Mambo administrative, mambo haya ya makamishna kwa mujibu wa sheria tuliyokuwa nayo, mambo haya ya wakurugenzi kutokuwa wasimamizi wa uchaguzi ili tupate watu wengine, mambo haya ya kuondoa kura feki, haya sio kwa mujibu wa sheria, mambo haya ya kukata wagombea, yani kuondoa wagombea wa vyama vya upinzani, haya sio kwa mujibu wa sheria. Sheria inaeleza nani ambaye anaweza anapoteza sifa za kuwa mgombea, yani kwa mujibu wa sifa ambazo zimetajwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Sio eti mtu kakosea kuandika jina, sio mtu kakosea. Mwaka jana mzee Babu Duni mwaka 2020 ameambiwa kwamba ameenguliwa asiwe mgombea kwa sababu haijulikani kama yeye mwanaume au mwanamke, eti kwa sababu hajatiki ile sehemu ya mwanaume au mwanamke. Ni nonsense. Haya ni mambo ambayo haya wala sio kwa mujibu wa sheria, haya ni ujeuri tu, ujeuri na ushenzi wa kuwatizama raia kama hawana uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo yako mambo ambayo sisi tunaamini kuwa bado kama nchi yetu inataka tuvuke salama katika chaguzi hizi, turejeshe heshima na thamani ya kura. Ni mambo ambayo yanawezekana, yanawezekana na tunaweza kuweka utaratibu ambao utatufanya tuvuke, na kisha tukaweka hayo masuala basic, hayo masuala ya msingi ya mabadiliko ambayo yanaweza kusimamiwa kwa mujibu wa katiba, yanaweza kutoa uhuru wa mahakama zetu, yanaweza kutoa uhuru wa tume yetu, yanaweza yakatoa uhuru wa vyombo vyetu vya dola kujidistance, kuwa mbali na michakato hii ya kiuchaguzi. Ni mambo ambayo tunaweza tukayajengea msingi baada ya uchaguzi kupita, lakini yako mambo basic kwa sasa yanawezekana na tumeyaeleza na tumewaandikia for the sake of national interest.
Sawa.
Tumewaambia kwamba haya ni mambo ambayo kwa mujibu tu ni mambo ya kiutawala yanaweza akashughulikiwa na tukapata uchaguzi ambao unatuvusha katika mwaka huu wa 2025.